Ya pili ya maadili mema au tabia njema ni heshima. Tunapaswa kuwa na heshima. Zamani heshima ilikuwa inaonekana kwa kusalimia mkubwa na mdogo, lakini hata sasa tunasalimiana wakubwa na wadogo. Lakini katika kusalimiana lazima ile salamu iwe na ubora. Salamu iwe na ubora. Kwa mfano mimi nikipita nitasalimiwa, watoto wa kawaida wanasema shikamoo, shikamoo. Mimi kwa kweli mtu akiniambia shikamoo huwa nasononeka. Twendeni tukafundishe watoto wetu. Mimi mtu mzima kiasi hiki ninapaswa kuambiwa shikamoo mama. Kaka kama akina Mwenda pale anaweza akaambiwa shikamoo kaka, shikamoo mjomba, ndio salamu inakuwa imekamilika. Shikamoo bibi, shikamoo babu, hujambo mwanangu. Umejua mtu kumsalimia shikamoo ni ngumu sana kusema hujambo mwanangu, lakini mtu ameshaniambia shikamoo mama, jamani, kinachofuata hapo ni nini? Hujambo mwanangu. Kwa sababu yani tunaleta upendo, na hilo ndilo ambalo tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu, na hii itajenga upendo katika jamii. Tunapendana, tunashirikiana. Lakini heshima, kitu kikubwa sana katika heshima ni kuthamini utu wa mtu. Tusijali kwamba huyu ana hela, huyu ana cheo au huyu ana kitu fulani ndio mheshimu. Tumeshaharibika ndugu zangu. Mtu anaheshimiwa kwa cheo chake. Akiwa hana cheo hata hasalimiwi. Anabaki tu ni mnyonge, hawezi kuonwa, hata haji kutembelewa, kwa sababu tulikuwa tunaheshimu nini? Kile cheo chake. Au mtu mwenye fedha. Mimi nasikia kuna koo zingine wakienda nyumbani wanakuwa na vikao vya ukoo. Yule kaka mkubwa kama hana hela, unakuta kama viti ni vichache anakaa chini. Yule mwenye hela anakaa kwenye nini? Kwenye kiti. Kaka yule mkubwa akitaka kusema, unaambia unazungumza nini? Hebu nani sema, unasemaje? Sasa ule ni ukatili wa kisaikolojia. Yule anaathirika, ananyanyaswa, japokuwa yeye ni mkubwa, angepaswa kukaa kwenye kiti, kwa sababu heshima haihitaji kuangalia mali ya mtu kifedha, haihitaji kuangalia cheo cha mtu au hata elimu ya mtu. Maana mwingine unakuwa hujamheshimu, lakini akisema mimi ni Profesa Fatuma, na nisema huyu mama kumbe yumwe, unakuja tena baadaye unamwambia shikamoo mama, kwa sababu tu umesikia ni profesa. Lakini mwanzoni ulimwambia tu shikamoo ukapita zako. Tusiwe hivyo, hiyo sio dalili njema ya maadili. Akina mama mpo? Wajibu. Dalili nyingine ya maadili mema ni wajibu. Tuwafundishe watoto kufanya kazi. Kazi ndio maadili mema. Usipofanya kazi wewe huna maadili mema, uvivu. Jamani, na watoto wetu siku hizi wamekuwa na uvivu wa hali ya juu. Anaamka kitandani hatandiki, pale nje hawezi hata kufagia. Tuwapangieni watoto majukumu. Hata kama una house girl, panga majukumu. Hata kama mtoto anaenda shule, aamke asubuhi afanye kakazi fulani, alafu aende zake shule. Akina mama mpo? Sasa sisi ndio wale jamani, huyu mtoto unajua kule shuleni atachelewa, mwache tu aende. Unatengeneza bomu ambalo kesho litakuwa mzigo mkubwa sana. Tuwafundishe watoto kazi. Kuna shule moja mtoto wangu alikuwa anasoma, nikanyosha mkono nikasema kwa kweli mimi naomba watoto walime. Yaani wazazi walitaka hata wanirukie. Watoto wetu hawajaja kulima hapa. Tunatoa hela nyingi, ada ni nyingi, tunatoa sijui kitu gani. Kwa hiyo pale nilibakia mwenyewe nikashangaa, kumbe nimetoa wazo mahali ambapo sipo. Lakini mtoto huyu anakwenda kuwa mzigo. Kule shuleni ndiko atakakoishi mpaka awe nini? Awe mkubwa. Kwa nini wasilime? Mtu akilima atakufa. Sisi mbona tumelima hatujafa? Sasa sisi ndio wazazi. Kuwa na bustani kidogo, mpe kila mtoto tuta moja ili walime, wafanye kazi nyingine, wafagie. Mtoto marufuku kuondoka chumba chake kabla hajatandika. Mtoto marufuku kuondoka kabla hawajasafisha vyombo, wasilale. Bila kufanya hivyo, tunakwenda kutengeneza watu ambao hawana tija, vizazi ambavyo havina tija. Swala lingine ni usawa. Ni lazima tuwe na usawa. Wakina mama wengi hapa tunawalea watoto wa ndugu zetu, tunalea watoto wa waume zetu. Twendeni tukawe na usawa. Usawa ni dalili mojawapo ya kwamba mtu huyu ana maadili. Unafanya ubaguzi, watoto wako unawanunulia nguo ya Pasaka, wengine huwanunulii. Au watoto wako unawapa chakula kingine, wengine wanakula maharage na ugali.
Tusifanye hivyo, hiyo ni dhambi kwa Mungu, lakini dalili ya kukosa maadili. Tunalo swala la huruma, tufanye matendo ya huruma, ndiyo sifa ya mama, ndiyo sifa ya maadili. Kuna watoto wengi kabisa ambao hawana wazazi, wengine wazazi wao ni masikini sana. Wewe watoto wako wanakwenda na gari lile la njano shuleni, wanarudi jioni, lakini watoto wale wengine hawawezi kwenda shule kwa sababu tu wamekosa kaptula, wamekosa shati, wamekosa sketi. Ukiangalia sketi ni shilingi ngapi? 10,000. Ukiangalia shati shilingi ngapi? 5,000. Sasa kila mama hapa ajiulize, wewe ulishasaidia wangapi wa namna hiyo? Kama hujawahi kusaidia hata mara moja, wewe maadili yako yanawalakini. Niwaambie tu kweli, tunapaswa kusaidia hawa, manake huruma ni dalili mojawapo ya kwamba wewe umelelewa vizuri na unahurumia wengine, ili waweze na wenyewe kufaidi maisha ambayo Mungu amewapa.